Lillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdih wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakueleza namna ya kuswali swala ambayo unatakiwa uiswali katika usiku wa 9 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumeona nyuma katika kila Ramadhani moja kuna swala yake, na leo inshallah nitakueleza namna ya kuswali swala ambayo inatakiwa iswaliwe katika Ramadhani ya 9. Anasema al-lailatu tasia, usiku wa 9 min shahr Ramadhan, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yusalli thamani rakaatin, utaswali rakaa 8 katika usiku wa 9 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Utaswali rakaa 8. Rakaa 8 hizi utanuia na waitu kila, kwa sababu utaswali rakaa mbili mbili mpaka zitimie zote rakaa 8. Kwenye kila rakaa mbili unaponyanyuka basi utatia nia hii, na waitu usalli rakaataini salatun lailatu thamina, sawa, min shahr Ramadhan. No, nawaitu usalli rakaataini salatun lailatu tasia min shahr Ramadhan. Narudia tena, ni usiku wa 9 wa mwezi mtukufu, sio usiku wa 8, ni usiku wa 9. Utasema nawaitu usalli rak'ataini salatu lailatu tasia min shahr Ramadhan. Yusalli, anasema yaqra'u fi kulli rak'ati, katika kila rakaa moja katika hizo rakaa 8, bi ummi alqur'ani, utasoma alhamdu mara moja, wa tabbat yada abi lahabin thalatha, na utasoma tabbat yada mara 3. Kwa katika rakaa 8 usiku wa 9, katika rakaa zako 8, kila rakaa moja utasoma alhamdu mara moja na tabbat yada mara 3, wa qul huwallahu ahad thalatha, na utasoma qul huwallahu ahad mara 3. Kwa katika kila rakaa alhamdu mara moja, tabbat yada mara 3, qul huwallahu ahad mara 3, katika rakaa zote 8. So, wa yaqra'u hadha ad-du'a ba'da salam, na ukimaliza kutoa salamu unatakiwa usome dua hii. Baada ya kutoa salamu unatakiwa usome dua hii, Allahumma ij'al li fihi nasiba min rahmatika alwasi'a wahdini fihi libarahitika alqati'a wa khudh binasibati fi mardatika aljami'a bimahabbatika ya amal almushtaqin. Narudia tena, Allahumma ij'al li fihi nasiban min rahmatika alwasi'a wahdini fihi libarahitika alqati'a wa khudh binasibati fi mardatika aljami'a bimahabbatika ya amal almushtaqin. Tafsiri ya dua hii inasema, Allahumma, e Mola wangu, ij'al li fihi nasiban, nipe fungu, min rahmatika alwasi'a, katika rehema zako pana, wahdini fihi, lakini pia uniongoze ndani yake, libarahitika, kwa muongozo wako, alqati'a, wenye kukatika, wa khudh, kisha chukua, binasibati, sawa, hii afya yangu, fi mardatika aljamia, kutokana na maradhi yako yote nipe afya, bimahabbatika, kwa mapenzi yako Allah, ya amalul mushtaqini, ewe mwenye kuponesha maradhi. Sawa, kwa hii ni dua ambayo ukiomba maradhi yako yote Allah subhanahu wa ta'ala atakuponyesha. Kwa inshallah dua hii na swala hii iswali usiku wa 9 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na dua hii isome usiku wa 9 baada ya kusali rakaa 8 hizi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala ataku